Kwenye maisha yako inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ukijinenea maneno, ukijitamkia maneno na ukijisemea maneno ambayo yamekuwa ni chanzo cha kukuzuia wewe usifanikiwe, chanzo cha kuzuia wewe usipige hatua, chanzo cha kuzuia wewe usifanye mambo makubwa hapa duniani. Inawezekana mara nyingi tu unahisi kwamba maneno yale unaoambiwa na mtu, unayotamkiwa na mtu, unavyoambiwa na mtu kwamba ndo maneno yana mchango mkubwa wa kufanya usipige hatua au upige hatua kwenye maisha. Lakini yale maneno ambayo wewe mwenyewe unajitamkia, wewe mwenyewe unajiambia, wewe mwenyewe unajinenea ndo yana mchango mkubwa wa kukuzuia mpaka leo usifanikiwe, kwa sababu kumbuka, neno linalosemwa nje lina pasenti kubwa, lina pasenti ndogo sana ya kuweza kuwa na impact kwenye maisha kama usipolipokea, kama hutolichukulia la msingi, kama hautolisikiliza na kuamua kuliishi. Lakini ile maneno ambayo unajisemea, unajizungumzisha, unajitendea, unajisemea wewe mwenyewe ni maneno ambayo yana nguvu kubwa sana ya kuweza kubadili maisha yako in negative way au in a positive way. Kwa leo ndo maana nakushauri kwamba kama unataka kufanikiwa, kama unataka kufika mbali, kama unataka kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani, it's better anza mara moja kujinenea maneno ambayo yanakutia moyo, yanabadili historia ya maisha yako na kutengeneza kuwa ni mtu bora na wa thamani hapa duniani. Sasa imekuwepo kasumba ya watu wengi kwamba badala ya kujibariki, badala ya kujinenea maneno mazuri ya kuwatia moyo, kuwafanikisha na kusema maneno ambayo yanazidi kuwafanya waonekane wapo kwenye mchakato wa kufanikiwa, wamekuwa ni watu ambao wanajishusha thamani, wanajidharau, wanajidhalilisha na wanakosa kabisa direction hapa duniani. Sasa kuna maneno haya aina tano yawezekana yamekuwa ni kikwazo kikubwa mpaka leo cha wewe kufanikiwa. Na leo nataka nikwambie kwamba ukiacha na ukayaepuka kuyatumia kwenye maisha yako, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utabadili historia ya maisha yako, ndani ya muda mfupi utapanda thamani, ndani ya muda mfupi maisha yako yataanza kuonesha ishara ya mabadiliko chanya kwenye maisha yako. Ni maneno gani hayo? Neno la kwanza kabisa ambalo inawezekana limekuwa ni chanzo cha kukuzuia wewe usipige hatua, usifanye mambo makubwa na usifanikiwe. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unasema hivi kwamba kufanikiwa kwangu ni vigumu sana. Unapotaja kwamba kufanikiwa kwangu ni vigumu sana, ina maana unaandaa mazingira ya ugumu kwa kila kitu unachokifanya. Ndio maana inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unahisi kwamba haijalishi unapata hasara, unapitia changamoto, unapitia vikwazo, lakini unapoamua leo kuanza kusema kwamba kufanikiwa kwangu ni vigumu sana, ina maana kwanza una lose hope, pili unakata tamaa, tatu unajiona hata ujaribu vipi hauwezi ukafanikiwa. Ni kitu ambacho kitazidi kuwa ni kitanzi kwenye maisha yako, na huenda wewe kufanya mambo na kubadili historia ya maisha yako itakuwa ngumu. It's better leo acha hilo neno kulitumia. Amua leo kuliondoa kwenye mfumo wa maisha yako. Anza leo kusema kwamba mimi nimefanikiwa, mimi ni mtu bora, mimi ni mtu wa juu, mimi maisha yangu ni mazuri. Ukianza hivyo kusema, ina maana unajitengeneza, unakuwa positive na maisha yako yanaanza kupanda thamani, kwa sababu nguvu ya maneno inatoka kwenye kinywa chako, wala sio kinywa cha mtu mwingine. Lakini maneno ya pili ambayo yamekuwa yakikuzuia mpaka leo haujafanikiwa, inawezekana mimi unasema kwamba mimi ni mpweke hapa duniani. Unahisi kwamba hakuna msaada wowote unaopokea, hakuna chochote unachoweza kukichukua, hakuna yeyote wa kuweza kukusaidia, hakuna lolote ambalo linakuonea. Hakuna mtu yeyote ambaye anakupenda, anakujali, anakuthamini na anakuona mtu bora. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi kuna vitu vingine vinaonekana ni vinyonge, vidhaifu, lakini upande wa pili kuna watu wanatengeneza thamani kwenye kile kitu, wanakiona cha thamani. Kwa hiyo usifikie hatua ukajiona wewe haufai, usifikie hatua ukajiona wewe ni mpweke, kila unachopitia hapa duniani unahisi ni wewe tu peke yako, mikosi ni wewe tu peke yako, changamoto ni wewe tu peke yako, matatizo ni wewe tu peke yako. Nataka nikwambie kwamba wewe una watu wanakusupport, kuna watu wanakuunga mkono, kuna watu bado wako upande wako, hata kama muda mwingine hawakuambia wajitangaze, lakini kuna watu wanahitaji wewe ufanikiwe. Lakini neno la tatu ambalo inawezekana limekuwa ni changamoto, kikwazo na kizuizi kwenye maisha yako, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unasema kwamba Mimi hii mikosi mbona inaniandama mimi peke yangu? Mbona changamoto mimi peke yangu? Mbona vikwazo hivi? Mbona hali ngumu ya maisha inaniandama mimi peke yangu? Mbona wenzangu wanaishi kwa furaha? Lakini ndio maana nataka nikwambie kwamba sio kila unayemuona usoni anacheka na furahi kwamba apitie matatizo. Watu wengi wanapitia matatizo, ila kuna watu wameshajifunza namna ya kuweza kudili na yale matatizo na kuweza kuendana nayo, au muda mwingine kutoonesha tatizo, kwa sababu hata kama uoneshe tatizo, hata kama ujiweke wazi kwamba mimi nimeathirika, ukunje sura, ukasirike, usiwe mtu mwenye furaha hapa duniani, hakuna chochote utachokiongeza. Lakini leo ukianza kujiinua, kujitia nguvu, kuamini kwamba unaweza kufanya jambo, mikosi sio sehemu ya maisha yako, vikwazo sio sehemu ya maisha yako, vizuizi vya mafanikio sio sehemu ya maisha yako, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kubadili historia ya maisha yako na utaanza kufika mbali na kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Lakini neno la nne ambalo yawezekana limekuwa ni chanzo cha kizuizi kikubwa cha thamani ya maisha yako, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unasema hakika sina thamani hata kidogo. Maisha yako leo nataka nikwambie kwamba thamani ulionayo ni kubwa sana. Kwanza uwepo wa hapa duniani ina maana Mungu ameiona thamani yako, ndio maana akakuweka hapa duniani. Watu wanaiona thamani yako, ndio maana mpaka leo una afya, mpaka leo unaishi. Hata kama muda mwingine unaumwa, lakini uwepo wako hapa duniani, tambua bado una thamani, bado una uwezo wa kufanya jambo, bado una uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Ndio maana leo nakushauri, anza kusema mimi ni wa thamani, mimi ni bora, mimi nimefanikiwa, mimi ni mtu ambaye sijawahi kushindwa jambo lolote, nitashinda na nimeshinda, nimefanikiwa, nimefika mbali, nimekuwa mtu bora, nazidi kupanda viwango kila siku, nimeshapanda viwango. Unapojizungumzia kwa hali iliyopo na ukajisimamia na ukasimamia ile kauli yako, ina maana kwenye ulimwengu usioonekana inabadilisha mambo. Kwenye ulimwengu usioonekana inatangaza kibali. Kwenye ulimwengu usioonekana inakufanya uwe ni bora na wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Lakini neno la tano ambalo limekuwa ni kizuizi kikubwa sana cha mafanikio yako, maisha yako, ni kwamba unakuwa unasema kwamba bora nife tu, maana sifai kuendelea kuishi hapa duniani. Matatizo chungu nzima yananiandama, vikwazo chungu nzima, mikosi chungu nzima. Yaani imefikia hatua umekata tamaa na umejikatia tamaa, umekatia tamaa maisha yako, ndoto zako, mipango yako, jamaa zako na kila chochote kinachokuzunguka umekikatia tamaa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba acha, usikate tamaa juu ya maisha yako, usiache kupambania maisha yako, usiache kupigania maisha yako. Bado unayo nafasi ya kuwa mtu bora, bado unayo nafasi ya kubadili historia ya maisha yako, bado unayo nafasi ya kuwa mtu wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Naamini leo ukianza kuchukua hatua, naamini leo ukianza kujisifia, naamini leo ukianza kujiweka kuwa ni mtu bora, kutosubiri mpaka utiwe moyo, kutosubiri mpaka watu wakuambie wewe ni bora, kutosubiri mpaka watu wakusifie, kutosubiri mpaka watu waseme wewe unaweza, utafanikiwa, utakuwa ni mtu bora. Nataka nikwambie leo, anza kusema mimi ni bora, nimefanikiwa, nina kila kitu ninachokihitaji kwenye maisha. Na hakika kadri unavyozidi kusema unajitangaza, na hicho hicho ndo kinachokuja kutokea kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.